Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Pole na majukumu.
Asante.
Kwa ufupi kabisa tunaomba utuambie safari yako ya uganga ilianzia wapi na ni nani hasa ambaye alikurithisha hii mikoba?
Kwa kweli safari ya uganga ilianzia nikiwa Tegeta
Ilikuwa ni mwaka gani?
miaka ya 90.
Na ni nani ambaye alikurithisha mikoba hiyo ama uliipataje pataje?
Koba niliipata baada ya kukutana na mganga maarufu anaitwa Babu Ibrahim Maela. Yeye tulikutana naye Machimboni Melelani. Na baada ya kukutana naye nikaja tena nikakutana naye Mwanza Kibaoni. Baada ya hapo ikaja safari ya hiyo, natoka Melelani narudi Dar es Salaam, nikaja kukutana naye Magomeni Takdidi. Na ndipo tulipotoka naye mpaka kuja Bahari Beach.
Sawa. Hebu tuendelee na ile historia fupi ambayo ulikuwa unaizungumza pale kwamba ulichukuliwa ukaenda mpaka baharini, ukazama ndani ya bahari na ukaishi huko takriban siku 3. Kwa ufahamu wa kawaida kabisa, hebu tuambie wewe unahisi mahali pale kulikuwa ni wapi? Je, ni kuzimu ama ni wapi yani?
Kwa kuhisi kwamba ni kuzimu, ilikuwa ufahamu sio wa kusema ni mahali kwamba naingia kuzimu, kwa sababu nilitoka na mpenzi wangu nyumbani na kwenda naye baharini. Tukiwa ng'ambo, yeye akiniambia twende kwetu, lakini wakati huo sina ufahamu kama ni jini, bali alinikumbatia na kupotelea mwilini mwangu. Baada ya kupotelea mwilini mwangu, yani mimi niliongoza moja kwa moja kuingia kwenye maji.
Sema amen ya bien.
Ni hebu tufahamishe mji ambao uliukuta ndani ya maji unafananaje?
Sema amen ya kuchangamka kabisa.
Ni magofu ya lotion nyeupe makubwa sana, sawa, na utajiri upo kwamba mali za kule tofauti na huku, na kuna mji ni mkubwa kuliko huku.
Sema amen ya uwezo kabisa. Wengine weko kwenye msiba sababu moja anatoka kwa upande wao, lakini sisi tuko kwenye sherehe. Haleluya. Nasema lakini sisi tuko kwenye sherehe.
Ila nilichoona tofauti
Sema amen. Sherehe yako wewe na mie ni mganga wa kienyeji anaokoka.
ni watu wanavaa mavazi aina moja, wengi kanzu, na wanawake wanavaa hijabu ile, sawa.
Haleluya. Haleluya. Yesu kama anarudi hapa duniani, kama anarudi kuchukua kanisa, sema amen.
Kwa hiyo sasa tofauti nilokuwa naiona ni mimi na mpenzi wangu ndio tulikuwa tuna mavazi ya kawaida.
Hata kuuliza uliombea watu wangapi, wala wakuona tembea wanatembea.
Na wewe na huyu binti ambaye unamuita mpenzi wako, nyie mlikutana wapi?
Hata kuuliza ulifufua watu wangapi, can I talk to somebody?
Na
Tulikutana Moroko, nilikuwa natokea Magomeni Takdidi kwenye, kwa sababu kuna sehemu moja ilikuwa ya starehe.
Hata kuuliza uliondosha majini wangapi, wala ulitabiri watu wangapi. Haleluya. Lakini atakuuliza manafsi mangapi uliiletea ufalme wa Mungu.
Naona mimi narudi nyumbani, ilikuwa majira ya saa 5:30 usiku.
Sema amen.
Nimkuta Moroko, ndo aliomba lifti kwenye gari ambayo tulikuwepo.
Na kama Yesu anakukuta we ni mwinjilista, hujaletea nafsi hata moja kanisani, we ni mwinjiliste zero, mwinjiliste sifuri.
Na nilipomchukua kwenye gari, mimi nikamwambia naelekea Tegeta.
Haleluya. Hauna mshahara yoyote, ni Biblia.
Akasema nafurahi kuwa company na wewe.
Somebody. Lakini napenda leo nisikilize vizuri, nina
Na ndipo mahusiano yalianza yaani alivyoingia kwenye gari tu mimi namtamani.
tunatafuta kusaidiana kujioni ya leo.
Na ndipo mahusiano yalipoanza, nikatoka naye mpaka nyumbani, nikalala naye.
Somo yangu iko katika Zaburi sura wa kwanza.
Sawa. Baada ya kulala naye asubuhi, yeye alianza kutoka, mimi kaniacha nimelala.
Kama kuna mtu anapata sura wa kwanza, unaweza kusaidia kusomea kwa haraka kabisa ili tuendelee na mahubiri.
Sawa. Lakini sikuelewa kama ni jini. Baada ya hapo ametoweka, si ndio? Tukawa tunawasiliana naye kwenye simu. Sawa. Ni kwamba yeye hakunifahamisha anakaa wapi na mimi kwangu kashapajua.
Thank you Jesus. Apostle Moses
Kwa hiyo akawa anakuja.
asema mtu anaweza kuwa na silaha, kama hajui kutumia ile silaha vizuri, atauawa na wale wanakuja kumchokoza, wale wanakuja kumfanya vita.
Kwa hiyo nilikaa naye takribani kama miezi 6. Sasa bibi yangu yeye ndio alikuwa anashinda sana nyumbani hapo Tegeta analima.
Unaweza kuwa na hii ni bastoli yako, unajua sasa bastoli inaua, lakini kama hujui kuitumia hii bastoli, mtu anakuja atakumaliza
Sasa hivi ametangulia mbele yake, ni marehemu. Sasa ndipo bibi alipokuja kuniuliza, hivi mwanangu, make alikuwa anatumia jina
wewe, unakufa na bastoli mfuko wako. Amen. Zaburi sura wa kwanza, kama kuna mtu anapata
mume wangu, huyu mke mwenzangu mbona simuelewelewi?
lugha ya Kiswahili.
Nikamwambia bibi, kwa nini unasema hivyo?
Fungua hapo mama, fungua hapo.
Akaniambia hapana, huyu sio binadamu. Sasa nikamuuliza bibi, kwa nini unasema hivyo?
Thank you Jesus.
Akanambia mimi nakwambia huyu si binadamu.
Na mjumbe itakusaidia sana.
Nikamwambia bibi, hapo sijakuelewa. Ikabidi mimi nimuite.
Heri mtu yule asiyekwenda
Sawa. Kwa hiyo sasa mwenzangu Sijui anakaa wapi, lakini ilikuwa nikimpigia simu kwa sababu ana uwezo wa kuja na gari.
katika shauri la wasio haki, wala hatosimama katika njia ya wakosaji,
Aliniambia nakuja mapema. Kwa hiyo alikuja na gari aina 504
wala kuketi barazani pa wenye
mpaka nyumbani hapo nilipokuwa nakaa Tegeta. Alipofika sasa, unajua anapokuja anakuja yuko kamili, lakini sasa ujio wake kunakuwa na haya marashi aina ya rozi.
Endelea. Bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake
Yaani kama hata anasema anakuja hapo, marashi ya rozi anatapakaa hapa eneo lote.
kukuitafakari mchana na usiku,
Kwa hiyo ina maana alipokuwa anafika tu marashi ya rozi ananukia.
naye atakuwa kama mti uliopandwa
Sawa. Na hata mimi asili yangu mwanzo hiyo wakati niko naye, hayo marashi ya rozi yani nilikuwa nanunua.
kando kando ya vijito vya maji,
Sawa. Kwa hiyo yani akawa amenijenga katika mazingira hayo marashi ya rozi.
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki,
Baada yeye kuja nikakaa na bibi. Sawa. Sasa yeye ni haraka sana alikwenda kwa bibi akamwambia, mke mwenzangu, mbona unamsumbua bwanangu?
na kila alitenda litafanikiwa.
Kwani wasiwasi wako nini? Bibi alikanusha akasema hata nilikuwa namuulizia tu.
Sivyo walivyo wasio
Kwa hiyo hakuendelea tena. Umeona? Baada ya kuniacha hapo, bibi alienda sehemu ya shamba.
au ni kama yapeperushiwa na upepo. Sura ya kwanza tu unaona umeshapita.
Sasa kule kuna sehemu kuna magimbi. Sawa. Wakati huo sasa akiniambia hivyo, hiyo pete sina.
Mstari wa tatu. Sawa.
Unaona?
Kwa hiyo wasio haki
Lakini baada ya bibi amemaliza kulima, mimi nilienda nikampokea jembe, sawa.
hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki.
Bibi akaja akapumzika, yule binti naye ameshaandaa chakula, tumekula. Baada hapo bibi ana kawaida anatoka huku Boko anakuja kule, si ndio?
Kwa kuwa Bwana anainua njia ya wenye haki,
Bibi akatoka akarudi Boko, si tukabaki.
bali njia ya wasio haki itapotea.
Akaniambia, kwa nini bibi yako anakuhoji maswali kama hayo?
Sema amena na umshangilie Bwana kwa ajili ya somo nzuri ambalo anatusomea jioni ya leo.
Nikamwambia hapana, bibi anataka ajue, anasema we mbona hakuelewi elewi?
Sema amena.
Akaambia usijali mchumba wangu, atanielewa tu.
Ninakupigia mbele asante sana, sababu katika hii wiki tatu ulikuwa msupa.
Kwa hiyo baada ya hapo maisha yaliendelea, lakini nilikuwa mimi sina shida kwamba nilikuwa nafanya kazi kiwandani huku naishi nyumbani, sawa, kwa sababu sijatoka kwenye maisha ya nyumbani nikasema nimeenda kupanga.
Haleluya. Siku hadi ya siku nyingine tuko na wewe hapa, tunapambana na malombi. Haleluya. Na ninajua maombi ambayo unafanya mie na wewe mahali hapa, Mungu wa kumbingu atatusaidia.
Yaani nimetoka maisha ya nyumbani, niko nyumbani, sawa.
Amen. Na tunampigia tena Apostle baba wa nyumba asante, sema amen.
Baada ya kutoka nyumbani ndo nikaja huku Boko.
Yeye anakuwa kiongozi mzuri sana, anakwea maombi kila muda kwa ajili yako.
Kwa hiyo sasa ni hatua nilikuwa na mpito, yeye anapoondoka, si ndio?
Haleluya. Kwa maana cha simba hapana kuwa na moyo mgumu.
Tunakutana, tunalala wote, anaondoka na mimi naendelea na shughuli zangu, si ndio?
Amen. Ambia vile jirani yako acha moyo mgumu.
Kwa hiyo ile kung'amua kwamba alikuwa ni jini ni baada ya yeye yule babu kuja kukutana naye Bahari Beach, sawa, akiwa anafanya kazi ya kuwahudumia waathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
Mwambie tena acha moyo mgumu. Sababu mimi naangalia watu wengine tunawashuhudia kabisa, lakini ile moyo ya kidauti anajiuliza, niende pale nikakae pale nikafanye nini?
Aliniambia nakuhitaji wewe uwe karibu yangu, na wewe ndakupa kazi, utakuwa mlinzi wangu wa karibu, utakuwa unafungua geti na kufunga, sawa.
Haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja before nikamate somo ambapo tunakamata mahali hapa.
Sasa ndipo hapo nilipoanza kirasmi kusema kwamba na kalama za kufanya kazi ya nini, ya uganga, kwamba tulianza kuhudumia watu walioathirika na HIV.
Ninampigia mbele Mungu asante kufika hapa mimi na wewe jioni ya leo, sababu tumekuelewa. Amen. Na nampigia mchungaji jina yako mbele
Mimi hapo Tegeta nilikuwa na shamba kubwa tu la miwa. Kwa hiyo nikawa nachukua baadhi ya miwa napeleka kwa babu,
mchungaji James, naye asante kwa kuya tena jioni ya leo, kwa kuja mahali hapa ni neema sana.
sawa. Wakati sasa huo nilikuwa nahudumia kule, yule binti anakuja nyumbani, analala, anaondoka, sawa.
Sema amen. Anampigia kabisa tena mchungaji Ngosha asante.
Sasa hapo sijui kama naishi na jini, najua ni mpenzi wangu, sawa.
Yule ni shujaa kabisa, aliachake sehemu yote ninaenda yupo tu. Haleluya.
Siku ambayo babu alisema nataka watu niwape nafasi au niwape uweza, sawa, nataka wale ambao watakuja kuwa waganga.
Kwenye njaa, kwenye shida yupo tu. Sema amen. Siku moja na yeye, siku moja sasa hivi. Amen. Kifupi tu kwa jina la Yesu unapiga mguu mmoja mafuta na sema amen. Yeye mwenyewe asiseme amina, mimi naacha.
Unaona?
Haleluya.
Kweli watu walijitokeza tokeza, si ndio?
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Mimi yeye kama yeye aliniambia, na we papa ni mmojawapo kau, na wewe utakuwa unachukua watu wanaopandisha majini, wenye majini makubwa makubwa, unaenda kuwatawaidisha baharini.
Kitu kile nitaongelea hapo jioni ya leo inaitwa hivi nguvu, haleluya, tunayopokea muda wa wokovu. Can I talk to somebody? Can I talk to somebody?
Kwa hiyo ikawa mimi na kazi pale, watu wakiwa na majini makubwa, kabla babu hajaingia kutoa maombi, mimi nawachukua na kwenda nao baharini, sawa.
Nataka niambie mtu yote anakaa mahali hapa, wewe ni mtu tofauti na watu ambapo hawajaamini, ni mtu tofauti na watu hawajamkubali Yesu, na ni mtu tofauti na watu wanakubali dini zilizo wokovu.
Sasa kule ina maana ni upande wa mto, si ndio? Ina maana tulikuwa tunayapunguza kasi mapepo, sawa.
Can I talk to somebody? Can I talk to somebody? Unajua mtu yule anakubali wokovu ni mtu anaumbwa upya na anastahili maneno mapya katika maisha yake.
Aiza nilikuwa na maustazi ambao wao wanaomba, sawa, dua, si ndio? Mimi kazi yangu ni kuwashika na kuwatuliza.
Can I prophesy? Lakini mtu ambaye
Kwa Kwa hiyo ilibidi tunafanya hiyo kazi, na hiyo kazi niliifanya kwa muda takribani kama miaka 2. Mpaka hapo babu ikafikia hatua, si ndio? Yeye akasema nataka niende upande wa pili. Kabla hajaondoka kwenda upande wa pili, alitengeneza jeneza. Wakati ametoa jeneza kuliweka hadharani, alikuwa na mtindo wa kuingia mule kwenye jeneza, sawa. Lakini sasa hatukujua anaandaa mazingira gani. Ikafikia tamati, ikawa yeye akija, mimi nakwenda nafungua geti, alafu nakuwa nakaa getini au nakaa karibu yake. Akaja.